Tukajiuliza, corona, mbona ukimwi upo hapa kwa nidhamu? Mbona kuna TB hapa? Mbona unakuja kwa mbwembwe? Tukaskuti, ndugu Magufuli akaucheki namna hii. Sasa unajua kama kuna siku moja tumeandika historia ulimwenguni ni kwenye hii vita ambayo kwetu ni ndogo ya corona. Kwa sababu corona ilikuja kwa mkwara hivi, mkwara mkubwa. Mtu wa mwanzo anaumwa, mke wa waziri mkuu wa Canada, anakaa ikulu ya Canada. Unajua ukiona mke wa waziri mkuu wa Canada ameumwa corona, na mimi nakaa Igumbilo hapa, sio unanielewa vizuri. Lazima ujitafakari kidogo. Alafu anayefuata kuumwa waziri mkuu wa Uingereza, yaani waziri mkuu wa ufalme mkuu hapa duniani kapigwa corona. Wewe unatoka Kitwiru, lazima ujitafakari. CCM oye! Alafu ilikuwa inavurumai sana corona, ikaenda ikamtandika mkuu wa nchi ya Ujerumani anaitwa Mama Angela Merkel. Ujerumani ndio super power kwa maana ya industrialization. Tandika pale yule mama. Sisi watu, si kama unaelewa vizuri, wakiesa kilolo, lazima mjitafakari, hamwezi kuwa salama. Kwa hiyo ilimtisha kila mtu. Halafu unamjua Donald Trump ana mbwembwe mzee yule, mshauri wake wa masuala ya afya corona. Sasa hivi kweli kabisa wewe ndugu yangu ambaye unatoka hapo Kihesa, unanielewa? Unaweza ukawa mjanja mbele ya jambo hilo? Hapana. Ndio maana nchi zote ziliogopa mara moja, kwa sababu kwanza wamepigwa wakubwa. Sikiliza, ukiwa na kaka yako bouncer bouncer hivi, mkapita mtaani ukatokea ugomvi akapigwa, we kimbia nyumbani, imeshaisha. Kwa sababu hakuna namna nyingine. Uongo kweli? Kwa hata sisi kimsingi tunatakiwa na sisi, Kiingereza wanasema to follow suit, yaani na sisi tufuate. Wakubwa wametishwa, funga mipaka, ndege zikasimama, hakuna watu kutoka nje. Sasa zile ni nchi zimeendelea. Kuanzia leo marufuku kutoka ndani, mtafanya kazi kutoka nyumbani. Msemo wa Kiingereza unasema stay home, you'll be working from home. Nchi za Afrika tatizo lao moja, kukurupuka. Na ndio maana tunachelewa kimaendeleo. Na ndio maana kama Mneke alivyosema, kitu kimoja tumshukuru Mungu wetu wa mbinguni, Wakristo na Waislamu wanamwamini, ni kuleta huyu mjomba, huyu baba anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Katikati ya mtikisiko na nchi kuanza kuiga mbinu za wakubwa, yeye alitulia kwanza. Alafu akaanza safari ya kuendesha gari kutoka Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Pwani, akaingia Morogoro. Morogoro akapiga, kuna sehemu kuna daraja limeharibika linaitwa Kiegea. Akapiga biti ya daraja pale. Wakati wengine wanahangaika na biti za corona, yeye akapiga biti daraja ikae sawa. Na leo nawatangazia sisi tunapita njia hiyo, daraja lile limekaa sawa. Akaja Dodoma, akaendelea kusimamia kazi kama kawaida. Wakati huo jirani zetu, nawaambia kwa maana ya kujifunza, tuko darasani hapa, si ndio? Jirani zetu Kenya wakaiga, hakuna mtu kutoka nyumbani, ndani, na walikuwa wakitoka wananchi wao ni bakora. Uganda hakuna kutoka nje, ndani. Rwanda hakuna kutoka nje, ndani. Burundi hakuna kutoka nje, ndani. Kongo hamna kutoka nje, ndani. Zambia hamna kutoka nje, ndani. Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Namibia, Botswana, Angola, South Africa na vile vinchi vidogo vya Swaziland na mwenzie, watu wote ndani, Kiingereza almaarufu lockdown. Sisi tukabaki kakisiwa, unaelewa vizuri? Tukicheki huko lockdown, ukitazama huko lockdown, ukigeuka nyuma lockdown, ukitazama juu lockdown, kwa sababu hata ndege haziruki. Alafu akatokea mwamba siku moja akasema, aka ka corona ni kadogo sana mbele ya Mungu wetu wa mbinguni. Watu wakayumba kidogo, Wakaanza maneno ya propaganda. Nikajiuliza, hivi unajua kuna watu wa hovyo huku duniani wamesalia ambao unaweza ukamweka Mungu front alafu watu wakahoji. Unajua tukishamweka Mungu front mjadala unaisha. Lakini nimeshuhudia katika kizazi chetu Rais Magufuli anamweka Mungu front, halafu wapumbavu wachache wanasema brother, this is science. Hivi kuna sayansi inazidi Mungu wetu wa mbinguni? Hivi wewe una macho hapa, una macho yanafanya fanya hivi kila saa, ila hujui kama yanafanya fanya hivi. Hivi kuna sayansi kubwa kuliko hiyo? Wewe una hema, unajua hivi unavuta, lakini Mungu anakusahaulisha, alafu unaendelea kama kawaida, wala hutambui kama uko na hema saa hizi. Ila ukikumbuka unaanza kuhangaika, unaanza kuhesabu, utakufa mjomba. Kuna mwanasayansi mkubwa kuliko Mungu? Hakuna. Na Rais Magufuli Mungu alimwezesha akaona mbali. Hili jambo hakuna namna nyingine isipokuwa kujisalimisha kwa Mungu wetu wa mbinguni. Kwisha. Hekima kubwa na busara ambayo hakuna mkuu wa nchi ulimwenguni alikuja naye kwanza. Baadaye akatuambia tena, ongeza dozi siku 3 wa Tanzania, mumuombe Mungu atuvushe na hili, kwa sababu yeye kama mkuu wa nchi anajua mengine makubwa na mabaya Mungu katuvusha, ambayo tungetumia nguvu ya uwezo wetu tusingaliweza. Kiliwahi kuja kimbunga hapa kinaitwa Kenneth. Kimbunga. Yaani hicho kimbunga mjomba kingeingia hapa Bongo, Dar es Salaam yote mtihani, Pwani, Lindi, Mtwara. Ilibidi tuwaambie watu msikae tena nyumbani, watu wote mtakwenda kulala airport. Na watu wa Mtwara walilala airport. Tunafahamu mchezo nini? Umezoea unalala unajificha, mvua ikinyesha unaingia ndani, si ndio? Lakini hiyo Kenneth ilikuwa balaa. Yaani ondoka nyumbani kwako mjomba, leo mtalala kwenye barabara ya ndege, ili kwamba kama kuna mawe mtayaona yakija. Sasa mnafanya nini hapa? Hata kama mna polisi nzuri, mna jeshi zuri, mnafanya nini? Tukamwomba Mungu. Huwezi kuamini ile Kenneth ilipita baharini tu, inakuja na mkwala, alafu kama kwa kuna power fulani inatia namna hii, inatia namna hii. Haikuja hapa Tanzania, lakini ilipatikana hapa. Ebola. Ebola ni mbaya kuliko corona. Iko Kongo hapa miaka yote haijawahi kuvuka mpaka kuja huku. Unadhani kwa sababu tuna madokta wasomi na wataalamu wa afya? Hapana. Hii nchi Mungu anaipenda. Kwa hiyo sisi tulipochagua upande mwema, tukasema tutakuwa salama kwa huyu huyu Mungu aliyetuvusha na Makenneth na Maibola na Mazika na mambo mengine mabaya. Watu hawakutuelewa. Wakaanza, oh, hawa ndani ya mwezi watakufa watu 500,000. Sasa tukawa tunasubiri. Sasa kwenye chama pale ndo mtihani. Na usinajua mimi ndo msemaji wenu kwa niaba ya mwenyekiti na chama. Kwa nikawa najipanga kujua namna ya kukabiliana na criticism kwamba mmeshindwa kusimamia jambo hili. Kwa sababu mimi nilikuwa na majibu muda wote. Sasa nikasema ilikuwa kama siisomi, lakini pia nimefundishwa ukiwa na kiongozi wako juu, muamini, tena muamini blindly. Yaani mtizame yeye tu, akisema tuende mbele, wewe unapiga kama unasinzia tu hivi. Ni kama jeshini, yule anayekaa mbele akisema march forward, mnaanza kumarch. Hata akidumbukia kwenye shimo, wewe usiseme mkubwa kuna shimo. Fuata. Inawezekana kudumbukia kwenye shimo hilo ni sehemu ya mpango mkakati wa kumkwepa adui. Ukibaki utaumia mjomba. CCM oye! Sasa unajua vitabu vyote vya dini vinasema shukuruni kwa kila tulivyoona tumevuka miezi miwili hakuna.